Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika maelezo ya hadithi ya pili na tumefikia katika al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tukataja baadhi ya mambo ambayo kwamba yanajumuishwa na al-imanu billah, mambo manne. Na katika hayo mambo manne, jambo la mwisho ilikuwa ni antumina bi asma'illahi wa sifatihi, kuamini majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Kisha katika kuendelea na kuelezea katika masala ya al-asma wa sifat, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, wa min masaili al-asma'i was sifati, na miongoni mwa masala yanayohusiana na majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, allati hasala fiha khilaf, ambayo kumetokea tofauti ya maoni. Maana hadithi ni maana ya hadithi ambayo kwamba inayosema anna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam kwa sura yake. Wadhajju wartafa'at aswatuhum, watu wakashtuka, sauti zikapanda. Hii hadithi ambayo inasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam kwa sura yake. Wakathurat munaqashatuhum, na Sheikh anasema na mijadala ikawa mingi, wakisema kaifa khuliqa Adam ala suratihi, vipi Adam ameumbwa kwa sura yake, yani kwa sura yake Mwenyezi Mungu. Faharrafahu qaumun tahrifan, basi baadhi ya watu wakaupotosha, yani wakageuza, mushinan mustakrihan, kwa upotoshaji wa aibu tena wa kuchukiza. Waqalu, wakasema maana alhadith, maana ya hadithi hii ni kwamba khalaqa Allahu Adama ala suratihi. Wakaitafsiri maana ya hadithi kwa maoni yao, kwa vichwa vyao, wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam kwa sura yake, ay ala surati Adam, Allahul musta'an, yani kwa sura ya Adam mwenyewe. Wakaifasiri hadithi ki makosa. Sheikh anasema hal yumkinu li afsahi albashar, je, inawezekana kwa mtu ambaye kwamba ni fasihi zaidi wa wanadamu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ansahi albashar, na mwenye kuwashauri watu tena kwa uaminifu zaidi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yurida bidhamiri dhamira almakhluq, yani je, inawezekana atakusudia kwa hii dhamira ambayo kwamba iliyotumika, sawa, ikawa ni dhamira ya kiumbe, yani anna Allah khalaqa Adam ala suratihi, hiyo hai hiyo suratihi he. Yani Sheikh anasema vipi mtu ambaye kwamba alikuwa na fasaha zaidi na ambaye kwamba mwenye kuwashauri na kuwanasihi wanadamu kama Mtume swalla salam, alafu Mtume aseme kuwa ati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam kwa sura zake, yani wakaifasiri hii hadithi kimakosa.
Bimaana, yani wakawa kwa maana yake ni kwamba khalaqa Adam ala suratihi, yani Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwa sura yake, ay ala surati Adam, yani kwa sura ya Adam mwenyewe. Sheikh anasema la yumkin hadha, haiwezekani kabisa jambo kama hili, lianna kullu makhluqin, kwa sababu kila kiumbe, faqad khuliqa ala suratihi, ameumbwa kwa sura yake mwenyewe kila kiumbe. Wa hina idhin la fadla li Adam ala ghairihi, na ikawa ndiyo hivyo hapatakuwa na ubora wote kwa Adam alayhi salatu wassalam juu ya wengine. Sheikh anasema fahadha huraun la maana lahu, fahadha hura, yani basi huu ni upuuzi usio na maana yoyote. Aturiduna atadruna lima qalu hadha ta'wila almustakrah almushin, je, mnajua kwa nini walisema tafsiri hii yenye kuchukiza na ya aibu? Qalu, wakasema liannaka law qulta, kwa sababu lau ungelisema ya kuwa innaha suratu rabbi azza wa jalla, hiyo ni sura ya Mola wako mtukufu, lamathalta Allaha bikhalqihi, basi ungelimfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Lianna surata shay'i mutabiqatun lahu, kwani sura ya kitu huwa sawa na kitu chenyewe. Wa hadha tamthilun, na hilo ni kufananisha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe. Sasa Sheikh sasa anataka kuwajibu hawa watu, anasema wajawabuna ala hadha, na jibu letu kuhusu jambo kama hili, annaqula, tunasema lau a'taita an-nususa haqqaha, lau ungeipatia maandiko haki yake, la qulta, basi ungesema khalaqa Allahu Adama ala suratillah, ungelisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabii Adam kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, lakini laysa kamithlillahi shay, lakini hakuna chochote kilicho kama mfano wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in qala qailun, sasa mtu mwingine sasa kaja akasema idribu lana mathalan naqtani' bihi, hebu tupate mfano ambao kwamba tutaridhika kwa hayo maneno ambayo kwamba unayoyasema. Anna shay'a yakunu ala surati shay, ya kwamba kitu kinaweza kuwa katika sura ya kitu kingine. Walaisa mumathilan lahu, lakini kisiwe sawa nacho, yani kisiwe kama mfano wake kabisa. Waljawab, basi huyu mtu tutamjibu na kul, tutamwambia thabata ani nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam annahu qala, imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alisema inna awwala zumratin tadkhulul janna, kundi la kwanza litakaloingia peponi, ala surati alqamari lailatal badri. Mtume anamwambia, anasema litakuwa katika yani siku ya Kiyama, kundi la kwanza litakaloingia peponi litakuwa kama mfano wa sura ya mwezi, ule mwezi ambao kwamba uliokamilika kabisa. Thumma alladhina yalunahum, kisha litafuatwa na wale wanaofuata. Ala adhwa'i kaukabin fi samaa, ambao watakuwa katika mwanga, katika mwangaza kama wa nyota ambayo kwamba inaong'ara zaidi angani. Tufahamiana. Kule imetajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa Adam ala suratihi, sio? Sheikh akasema kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Adam mfano, yani anafanana kama yeye, lakini laysa kamithlihi shay, hafanani na kitu chochote Allah.
Sasa watu wakasema toa ushahidi wa maneno yako, akatoa ushahidi dalili hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna awwala zumratin tadkhulul janna, kwamba litakuja kuingia peponi kundi la kwanza litaingizwa peponi, ala surati alqamari lailatal badri, kundi kama hilo linafanana na mwezi ambao kwamba lokamilika linalotoa mwangaza. Sasa hilo kundi wamefananishwa na nani? Wamefananishwa na ile mwezi na zile nyota zinazong'ara, lakini haifanani na hiyo. Sijui tufahamiane nafikiri. Tayib. Kisha akasema fahal anta ta'taqidu anna haula'i alladhina yadkhuluna aljanna, je, unaamini ya kwamba wale watakaoingia peponi ala surati alqamari min kulli wajhin, hawa ambao kwamba watakaoingia peponi, je, watakuwa katika mfano wa mwezi katika kila upande, yani watafanana kabisa na mwezi na kila sifa, je, watafanana? Au ta'taqidu annahum ala surati albashar, au unaamini ya kwamba watakuwa katika sura ile ile ya kibinadamu? Lakin asema Sheikh, fil wadhaati wal husni wal jamal, lakini watakuwa katika kuangazia, yani watakuwa wanatoa mwangaza tena kwa uzuri na kwa urembo. Wastidarati alwajhi wama ashbaha dhalika, na watakuwa na mviringo, yani uso utakuwa raundi na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Ala surati alqamari, watakuwa kama mfano wa mwezi. La min kulli wajhin, lakini sio katika kila upande. Sheikh anasema fa in qulta bil awwali, basi ukisema rai ya kwanza, fa muqtadahu annahum dakhalu, maana yake ni kwamba wao waliingia peponi. Walaisa lahum ayunun, ikiwa utasema kwamba wao wataingia peponi kama mfano wa mwezi, basi waliingia peponi hawana macho. Walaisa lahum afwah, hawana midomo. Sijui tufahamiane. Ikiwa utafananisha watu watakaoingia peponi kama mfano vile vile wa mwezi au mfano wa nyota, basi wataingia peponi hawana uso, hawana macho wala hawana midomo. Wa in qulta bithani, na ikiwa utasema kwa rai ya pili, zala al-ishkal, basi tatizo linaondoka. Wa thabata annahu la yalzamu min kauni shay, na inathibitika kwamba haimaanishi kuwa kitu kinapokuwa ala surati shay, juu ya sura ya kitu kingine, an yakuna mumathilan lahu min kulli wajhi, basi kinakuwa sawa nacho kwa kila upande. Sheikh kwa kumalizia anasema falmuhim, basi jambo la muhimu, anna baba sifati babun adhim, ya kwamba mlango wa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mlango mkubwa sana, tena khataruhu jasimun, na ni mlango ambao kwamba wenye hatari kubwa. Watu wengi wanaweza kudanganyika katika masala ya sifat, asma wa sifat, na ni lazima watu wafundishwe na wajue. Lau kama watakosa kujua asma wa sifat, ndio pale watu wengi sana wanaingia katika shirki na subhanallah. Sheikh anaendelea anasema, wala yumkinu an yafaku al-insan, na mtu hawezi kuokoka na kujiepusha minal waratati wal halakati allati yaqa'u fiha, kutokamana na mitego na maangamizo yanayopatikana ndani yake, illa bittiba'i salafi salih, isipokuwa kwa kufuata njia ya watu wema waliotangulia. Athbit ma athbatahu Allahu ta'ala linafsihi, thibitisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia mwenyewe. Wanfi ma nafa Allahu an nafsihi, na kanusha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejikanushia mwenyewe. Kisha fastastrih, kisha baada hapo utapata utulivu wa nafsi na utulivu wa akili. Alafu Sheikh anasema hal tabhath fi amrin yakunu albahthi, je, unachunguza jambo ambalo utafiti wake fihi taamuqan wa tanattuan, unakuwa wa kuchambua kupitia kiasi na kujitia taabu? Aljawabu, Sheikh anasema la tabhath, usiulize na usiendelee kuchunguza chunguza kutaka kujua ndani.
Mwisho itakupeleka katika hatari. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.